Shalom Tamungu, hapa niko na MD moja maarufu sana jijini Mwanza. Naweza nikasema ni music director au utamjua jina lake, just wait. Shalom Tamungu.
Shalom, shalom.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Ndugu yangu, Watanzania wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Justine Rider.
Justine Rider. Ili jina sio geni sana. Nishakusikia sehemu fulani hivi yani.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Tuko ni moyo wa ibada 2018 in the moment of worship.
Yeah. Sure.
Wewe unamwambiaje Mtanzania anayekutazama sasa hivi?
Kikubwa sisi tumejiandaa vizuri na Mungu yupo kwa ajili ya kutuhudumia. Upande wa waimbaji pamoja na timu yangu ya music tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha, lakini tumeomba sana. So tunaamini katika nguvu za Mungu na uwepo wake. So kila kitu kiko sawa mpaka sasa.
Umeweza kuwa music director wa ibada nyingi sana tofauti na nje ya Mwanza, lakini wewe unaizungumziaje hali ya Mwanza kwa hizi ibada za Mwanza au matamasha mengi ya Mwanza? Wewe umeonaje katika pati yako ya music director?
Yeah.
Unaonaje wanafanya vizuri zaidi au kuna mapungufu fulani hivi?
Kipekee kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kuna mwamko mkubwa ambao umejitokeza sasa hivi, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Waimbaji wamekuwa ni wengi, lakini ibada za kumsifu Mungu zimekuwa ni nyingi. Sio tu ibada haijatosha, ni ibada lakini zenye viwango. Ina maana tunapozungumzia viwango ni katika nyanja zote, katika mziki, waimbaji, na kila kitu. So Mungu mwema, tunashukuru sana Mungu kwa kinachoendelea Mwanza sasa hivi. Mambo yako vizuri, waimbaji wanafanya vizuri, wapigaji wanafanya vizuri.
Sawa sawa.
So ibada zimekuwa nyingi zenye mvuto, afu maandalizi ni mazuri, wanazingatia ubora wote, kuanzia stage, kila kitu. So tuko vizuri watu wa Mwanza. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na namshukuru Mungu nikijaribu kulinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, kuna tofauti kubwa sana ambayo imejitokeza sasa hivi.
Naam, kuna waimbaji wengi ambao umeweza kufanya nao kazi, waimbaji tofauti, kuna Esther Nyanda, kuna waimbaji katikati wengi tofauti sana hapa. Lakini wewe unamzungumzaje Joel Kaema?
Ndio. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya Joel Kaema. Joel Kaema ni rafiki yangu, ni kaka yangu. Naweza kuzungumza kwamba Joel Kaema ni worshiper. Unajua kuna tofauti kati ya mwimbaji tu, yeye hajaishia kwenye uimbaji tu, yeye ni worshiper, yani anatumiwa na Mungu na kuna namna anavyoandika nyimbo zake zinavuviwa Roho Mtakatifu. So napoanza kumzungumzia Joel haraka haraka, mimi naweza nikasema yule ni mwabudu halisi. Yeah, hiyo ndo kikubwa anachoweza kuzungumza kuhusu Joel.
Sawa sawa. Huyu ni music director Justine Rider. So unawahakikisha nini Watanzania kuhusu muziki ndani? Vipi, umekaa vizuri kabisa, vitu viko sawa?
Kila kitu kiko sawa. Uzuri pia tukio hilo linarekodiwa live. So watu wasijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na baada ya hapa kuna watu watapata nakala zao. Lakini pia vile vile niwabadilishe tu watu wakae tayari kwa album ya Joel Kaema ambayo inakuja soon. Lakini baada tu ya hii concert immediate tunaachilia wimbo wake ambao tumeshaufanya ambao unaitwa Haushindwi. Huo wimbo ni mzuri sana. Kuna namna alivyoimba kumtukuza Mungu humo, so watu wakae mkao wa kula. Tumeshamaliza kila kitu kiko sawa. Kwa tulikuwa tunasubiri tu event iishe then tu release nyimbo official. Kwa baada ya event niwahakikishie tu watu wakae mkao wa kula, kuna vitu kibao vinakuja, vitu vingi sana vinakuja. So yeah, that's it.
Tanzania kaa tayari, kama mkao wa kula kwa hichi ambacho kinaletwa kwako na Joel Kaema, ni 2018 bado. Bana, umetisha sana. Asante sana, big up mtu wa Mungu.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
All right.
Elfu mbili ni 2018 moyo wa ibada. In the moment of worship tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Stefani. Pastor Stefani, karibu sana.
Asante sana boss.
Shalom.
Shalom shalom.
Umekwisha wasili ndani ya ukumbi wa Belmont Hotel. Hali ya hewa wewe unaionaje mpaka dakika hii?
Hali ya hewa ni nzuri, nashukuru Mungu nimefika na mke wangu hapa, tuko pamoja. Naona watu wamechangamka, tiketi zinauzwa na mambo ni mazuri kwa namuona na yeye mwenyewe mhusika Joel Kaema, mbeba maono, ana nguvu, ana moyo, anakaribisha wageni, nimefurahi sana.
Wewe unamzungumziaje Joel Kaema, tofauti yake na waimbaji wengine? Maanake wewe umekuwa ni sio tu tofauti na mchungaji au uimbaji, wewe ni music director na umeweza kusimamia matamasha mengi sana, ibada nyingi sana. Lakini wewe unazungumziaje, unamzungumziaje Joel Kaema?
Sawa, naweza kumzungumzia kama ni mtu mwenye kwanza ni mtu mwombaji, lakini pia ni mtu ambaye ana pression, yani ni mtu ambaye hakatishi tamaa, sababu ameanzia kwenye mazingira magumu sana. Joel nimemfahamu tokea muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakati tamaa, anasonga mbele, akiamini jambo linafanyika na linafanyika kweli. Kwa hiyo hata hili aliamini mapema sana na alinishirikisha, lakini tunaona mambo yametokea kweli.
Asante sana.
Amen.
Naam, huyu ni mtumishi wa Mungu Stefani, ameweza kuongea lakini ameweza kuja na mama hapa pia. All right, kama unavyomwona. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, asanteni sana.
Amen, asante sana.
Mama, asante sana.